Yes, uhali gani mwanamichezo, nikukaribishe sana kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV. Kwa wakati huu tukiwa tunaangazia yaliyojiri kwenye meza ya machampioni kwa kupitia kurasa tofauti tofauti za magazeti. Kwa kuanza basi tupitie gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, nalo si lingine ni gazeti la Mwana Sport likihudumu kwa muda mrefu zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, likiwa na kichwa kinachosomeka tamaa mbele mauti nyuma, Singida ni mwendo wa kuku, tetesi za usajili ziko ndani, Championship kuna vita mpya. Ni ipi hiyo? Utaweza kufahamu kwenye kurasa za ndani. Hapa juu tunaona picha kubwa inayomuonyesha Burundi Finest pamoja na raia huyu kutoka Senegalese, na mzungumzia Said Bazonki, kadhalika huwa anamuita Pape Ousmane Sakho. CAF yaifuata Simba da, bosi mpya afunguka kila kitu, Baleke atupia tena Chama balaa. Hii ni mara baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 wakikutana na Singida Big Stars, Baleke kuingia tena kambani ikiwa ni mechi ya tatu, goli 2 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Beki Yanga mambo moto, Nabi aja kivingine, Msheli apelekwa nje. Abu Twalibu Msheli ananukuliwa hapa kupelekwa nje. Ni wapi huko tutaweza kufahamu kwenye kurasa za ndani. Matola atumiwa nauli aingia mitini. Yes. Ehe, Gael Yanga ngoma nzito. Huyu ni nyota ambaye aliwahi kukipiga ndani ya klabu ndani ya ardhi ya Malkia huko Uingereza, anaizungumzia Newcastle United. Hivi sasa akiwa anakipiga ndani ya Young Africans. Hapa ananukuliwa kwamba yeye pamoja na Yanga ngoma ni nzito. Kunani haswa ikiwa kiungo huyu bado hajapata nafasi ya moja kwa moja kunako kikosi cha wanajeshi au wajangwani wakijiita wananchi wenyewe. Yes, hayo ni kwa yale ambayo yameandaliwa na gazeti la Mwana Sport. Kwa upande wa michezo, tukiangazia gazeti la Championi Jumamosi hii ya leo, tunaona picha kubwa inaonyesha nyota watatu, wawili wakiwa ni wa kimataifa, mmoja Mbukinabe, mwingine ni Mmali. Hapa namzungumzia Djigui Diarra, kadhalika wanamuita Aziz Stephane Ki, wakiwa pamoja na Kibwana Shomari, beki ya pembeni, beki ya mpira. Kichwa kikisomeka mabosi Yanga wafanya umafia Tunisia, wauteka uwanja hoteli, ndugu wa Nabi wasimamia show nzima. Mayele aitamani Simba Sports Club. Hapa chini tunaona hili ndilo pira Samba Loketo 3-1 Baleke kama kawa, Sakho atupia la kideo, bao waliofunga Pape Ousmane Sakho kwa mara nyingine tena ni moja kati ya mabao bora kwa kuyashuhudia kwa mzunguko huu ambao bado unaendelea hivi sasa wa michezo ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga Sports Club waweka mtego wa dakika 540. CAF kuitajirisha Simba Sports Club. Yes, Yanga wananukuliwa hapa kuweka mtego wa dakika 540. Ni kujuze tu kwamba Yanga amebakiwa na mechi 7 ambazo akishinda zote anatawazwa kuwa bingwa hapo hapo. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona michezo hiyo ikiwa inajumuisha big match za kutosha na michezo mingine ya kutoa jasho, maji na damu kwa jeshi hilo la wananchi kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama. Yes, hayo ndiyo yale ambayo yamejiri kunako gazeti la Championi Jumamosi hii ya leo, tukienda kupitia magazeti ambayo yanajinasibu kutoa habari za klabu husika, tukianza na gazeti la Msimbazi, likiwa ina picha kubwa inayomuonyesha Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. General himself Firi anarudi wa moto kimataifa. Hatari mechi 6 Simba Februari balaa. Ndani ya Februari hii na kujuza tu kwamba Simba atakuwa na mechi 3 za kimataifa, ikiwa mojawapo hapo ni mechi ya kirafiki ambayo anatarajia kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kuweza kujifua kabla ya kuelekea Guinea kwenda kukabiliana na Horoya, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza wa kimataifa akianzia kwenye ardhi ya ugenini. Na nikujuza tu hapo hapo Young Africans wao watakuwa kwenye ardhi ya ugenini ndani ya Tunisia, na watatumia uwanja ule ule ambao waliutumia dhidi ya Klabu Africain, mara hii wakicheza na Monastir ya pale Tunis. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona maandalizi yakiwa yako mujarabu kabisa kuhakikisha kwamba timu hizi zinaenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye ardhi ya ugenini. Yes. Shikamoo Simba, kichwa kikisomeka hivyo. Singida Big Stars wapigwa 3-1 kama wamesimama. Baleke, Saido, Sako watupia kambani. Boli limetembea kinoma. Soka mixa biriani samba, wenyewe wakiliita samba loketo ndani ya kikosi cha Msimbazi, pira ambalo limeletwa na Mbrazili Robertinho Roberto Oliveira. Simba yahamishia ugomvi Horoya. Yes, hii ni mechi ambayo wataenda kukutana nayo dhidi ya wagine hao. Yatanguliza majeshi kuwasoma kwao. Mbrazili awafanyia kitu mbaya I say. Hayo ni yale ambayo tumeangazia kupitia gazeti la Msimbazi leo hii, na kabla ya kwenda kuhitimisha kwa kupitia gazeti la Wananchi ambao tunafahamu wazi kabisa kwamba leo hii Young Africans atakuwa na mchezo wake pale dhidi ya Namungo kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ehe, wananchi wenyewe wanajinadi vipi kwenye gazeti lao namna hii? Beki Tunisia amuofia Mayele. Ikumbuke tu kwamba mpaka kufika hivi sasa ukiingia kwenye kurasa za CAF za shirikisho la soka barani Afrika, ukiangalia top scorers pale wa michuano hii bado unamkuta Fiston Kalala Mayele pamoja na Moses Phiri ambao walikuwa na mabao ya kutosha kwenye hatua za awali kabla ya kwenda kuanza hatua zingine ambazo wataanza kuhesabiwa upya mabao yao. Ikumbukwe kwamba safari tayari wamegawana mapacha hao wa Kariakoo, maji na mafuta yamejitenga, Simba akiwa kwenye klabu bingwa barani Afrika, Young Africans akiwa kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Yakuba Mayele ni mashine hatari, sababu tano zaipeleka Yanga Dubai. Yes, kufikia bonge la hoteli, jezi mpya zaitajirisha Yanga Sports Club. Hoja 10 za Yanga kwa SportPesa. Yes, wakiwa wananadiwa hivyo wananchi. Ally Kamwe akionekana hapo ndani pengine kuna tamko lake ama chapisho lake kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa. Haya, wakiwa wameingia na mkataba mpya na Young Africans kwenye michuano ya kimataifa ambapo ndiye atakuwa mdhamini mkuu wa Young Africans kunako michuano hii ya kimataifa ambayo Yanga anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, huku SportPesa yeye akiwa anasalia kama mdhamini mkuu kwa michuano ya ndani na michuano mingine yote. Ramani ya ubingwa Yanga hii hapa. Wananchi wameweka ramani yao kunako gazeti lao la Wananchi leo hii, ikiwa ni kwa mara nyingine tena tunaenda kushuhudia burudani safi, wenyewe wakiwa wanajiita wanapila popcorn, kwa maana ya kwamba wanatulia na popcorn zao wakitazama burudani inayotolewa vizuri na Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda, Aziz Stephane Ki, Djigui Diarra golini, alikadhalika na nyota wengine wengi ambao wanaunda kikosi cha wananchi. Hayo ndiyo yale ambayo tumekuandalia kwenye kurasa za magazeti leo hii, tukiwa tunapitia yaliyojiri kwenye meza ya machampioni. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Super Diego. Asante sana Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Shukrani, mpaka wakati mwingine.